Hello, hello, hello. Uko sawa kabisa? Wow, God is good. God is wonderful. He's a good God. Now, nataka kufanya video hii nizungumze na watu ambao ni watesi. Watu wa kutesa tu watu tu. Yani, you are happy wakati ambapo unatesa watu. You are happy, yani you are a sadist. You are such a sadist. Unafurahia wakati ambapo watu wanaumia, unafurahia wakati ambapo watu wanapata maovu, unafurahia kutesa watoto wa Mungu, unafurahia wakati ambapo wanaenda chini. There came a time, siku ya Farao ikafika. Siku ya Farao ikafika. And there comes a time, hiyo siku ikifika, Farao lazima atii. It doesn't matter utatesa watu mpaka lini. But there comes a time, Mungu anasema hapana, na unatii, na unanyamaza, na Mungu anaanza kupigania watu wake. I'm here to tell you this. Hautaishi ukitesa watu milele. Hautaishi ukisumbua watu, watu wakilia just because of you, because of why now, because we ni nani? You know, hebu jiulize, kwani wewe ni nani? Watu washinde wakilia because of you. Watu wameomba, people are just asking God, Mungu tusaidie, kama wana wa Israeli vile walilia wakiambia Mungu tusaidie, Mungu tuokoe na Farao. And you are the Pharaoh today. A sadist, with kinyongo, just wanting to see people down. HufikaWakati Mungu anasema hapana. HufikaWakati Mungu anasema enough is enough. Even kwa wana wa Israeli ilifika mahali and God said no. Akatuma Musa, sasa nenda ukomboe watu wangu. Friend, there comes a time. So, haitachukua muda, you are coming down. Just like the way Pharaoh came down, you are coming down. So what to do? Repent na wachana na watu. Hakuna mtu ambaye unabebea maisha. Watu wote wanabebewa maisha na Mungu. Watu wote wanabebewa na maisha na Mungu. And you cannot have powers over everyone ati Mungu akuallow to. No. There comes a time. So achilia watu wa Mungu waende. Achilia watu wa Mungu wajibambe, wapate tu furaha yao, wafurahie maisha yao vile Mungu alitaka. But wewe ndio utatumika kufanya watu wa Mungu wasifurahie, kufanya watu wasifurahie career zao, watu wasifurahie ndoa zao. Because who are you? Wewe ndio utafanya watu kila wakati waishi tu wakiomba Mungu tusaidie. Yani hakuna siku atafurahia. No way. It is changing now. It is changing. God is coming down to revenge. So you better change na uachilie watu wa Mungu wakae kulingana na vile Mungu alitaka.